Hawa marefa Kitenge hawakosei kwa bahati mbaya. Na yes.
Ah, wanaingia na maamuzi mfukoni,
Unajua maana ya kukosea?
ndio, au kughafilika.
Kukosea kwa Afrika ni kitu ambacho huwa ni dharura sana. Shamba mzuri, Ndio maana tunapoambiwa tuombe msamaha, toba manake toba ambayo hutorudia tena.
Ndio. Ndio.
Maana toba iko aina tatu. Kwanza kukiri lile kosa, kweli nimekosa.
Ndio.
Pili, kuomba msamaha kwa lile kosa.
Ndio.
Tatu, kutokufanya tena lile kosa. Maana toba hiyo.
Ndio.
Sasa ukiangalia hao unaonaje? Hao wapo kwenye msingi ya toba?
Ah. Yaani unarudia pale pale.
Hawapo kwenye misingi ya toba. Na sasa kuna wakati unakuta sisi, lakini huwa hayavumi kwa sababu mara nyingi huwa wanafanyia walikuwa wanyonge. Wale wanyonge sana ndio walikuwa wanafanyiwa. Tumezoea matukio kama yale ya mtu kunyimwa penati anafanywa Gaza, mara nyingi tumezoea yale.
Ndio.
Lakini juzi sasa kafanywa Giant.
Oh.
Na sasa anapofanywa Giant ndio wakati tunaonaga kwamba ni hao wanakosea sana. Lakini kukosea kwao wao sio tu juzi wala nini. Kila siku wanakosea. Na kwa nini sasa wanakosea? Nikaamua kuingia ndani kabisa. Ndani Kitenge kujua. Kumbe bwana mabwana, ukosefu mkubwa pia unachangiwa na maslahi kuwa madogo.
Wewe bwana wewe.
Nashukuru sana yeye. Yaani maslahi mpunga.
Kivipi yani kivipi? Ah.
Ule mpunga anaupata mwamuzi. Yaani unakuwa ni wanasema yani kuanzia 3 kushuka chini.
Ah.
Yes. Hiyo nimepenyezewa za ndani. Tena hiyo hapo ni premier hiyo.
Sera ya kunywa nini tangawizi tu wana hiyo.
Sasa hebu ashumu. Huyu unachukua 300,000 kushuka chini.
Ah.
Umepenyeza.
Yes ba.
Umepenyeza.
Ah, la.
Bwana kuna 5 yako hapa.
Ah ah.
Au 8 hiyo. Umepenati hapo.
Mama mama mama.
Tabulinza kimisa nkabuti tunapewa hiyo.
Momo umejiandaa lakini.
Mimi nimesema sikusema kama wanatoa, elewe vizuri.
Mbona unajilipua sana?
Ndio umeamua kupenyeza. Sasa waje na mako mimi unjie vizuri. Umepenyeza nini ndio unjie vizuri? Baki mimi usinipeleke tu sehemu zako. Mimi niko vizuri binti. Kwenye sheria. Tabulinza kimisla nkabuti.
Ah, bwana wewe.
Niko vizuri Mako niambia nimepenyeza nini?
Si wewe. Umepenyeza pasi, umepenyeza.
Baki ipenye. Haturopoa kitu binti Suleiman.
Aha.
Nimepenyeza mba.
Ah ah.
Unanishtua.
Sipei penalty.
Ah, wewe nimekuelewa.
Siachi penalty. Unaacha. Kwa hiyo itakiwa waboreshwe, unajua, na hii yuko hata zamani unavyoona.
Zingizi bwana.
Hata zamani zilikuwa malalamiko yalikuwa mengi sana kwa timu zetu hizi kuanzia ndogo mpaka kubwa, kwamba kulikuwa kuna tabia kwamba wanaonyesha kama wachezaji wanauza ni mechi, si ndio?
Ndio.
Nakumbuka zamani.
Ndio.
Lakini toka waboreshewe pia kwenye mabonanzi yao, kwenye mishahara yao. Sasa hivi tumehama kwa wachezaji, tumekuja kwa waamuzi. Maana yake hii sehemu pia na iboreshwe, kwa sababu wao ndio wanaishikilia furaha za watu, wanaishikilia maumivu ya watu, wanaishikilia ladha pia ya ligi yetu. Hawa waamuzi. Waamuzi wanajua wanapokosea, sio mzuri, ile ladha yote inaondoka. Sio mzuri, naam.
Lakini zingizi huoni kwamba wanajididimiza wenyewe, maanake pamoja kwamba unasema kadogo anachopewa, lakini wakipambana hivyo mwanga mweupe huko mbele huko, ukaenda
Ndio. Kitenge unajua
Kwenye mzigo kabisa.
AFCON ukaenda wapi
kwanza nikupe hii na ukae nayo. Sisi wa Tanzania asilimia katika 100 90 wengi hatufanyi kazi zilizo yani tunazozipenda.
90?
90 yani katika 100 asilimia 90 hatufanyi kazi tunazo zile ambazo zilikuwa za ndoto zetu.
Tunafanya nini?
Kutokana na riski tu. Mambo magumu na kuta mtu umeingia madereva daladala, kumbe lakini plani yako sio dereva daladala. Plani yako uinga Simba Sports Club.
Ah ah.
Lakini maisha magumu sasa unakuwa dereva daladala. Ushafahamu mzuri. Kwa sasa kuharibu kazi yako, yani kuharibu kazi ambayo usiipenda ni kitu rahisi sana.
Ah, unaharibu basi.
Sasa siipendi.
Kweli. Kweli.
Kuna maana yake anatakiwa waboreshewe hawa katika engo.
Ah.
Mimi nakwambia utaona vizuri tu. Mbona unajua kuna game ukicheza unaona mbona maarifa anajua vizuri tu.
Ndio.
Why? Sometimes
Wasimona yule wa nani wa kule ile video ikavuja ile ilikuwa Saudia yule dada anampa mtu kadi huko alafu anakuminya na jicho anakuchekea yeye kashakumaliza yeye kashakuchi na ndio Colina alikuwa anafanya hivyo hivyo.
yes.
Nakuja bana nakuita anakupa nini alafu
Hiyo ukumbusha mbali, kuna kimu mmoja alikuwa wa kike alimhukumu mtu akaambia ukitoka jioni oe.
Ah
Sports Arena.